Mimi na Esma urafiki wetu sio, sisi sio marafiki, sisi ni ndugu, umenielewa? Alafu tulishavuka ile level ya kusema kuanza kupostiana tena. Esma anapambana na biashara na mimi napambana na vitu vyangu vingine, umenielewa? Ila hatukauki DM, hatukauki WhatsApp. Yaani katika siku ambayo tuseme akaunti zetu zikichukuliwa za Instagram, mimi na Esma ni tunaathirika. Tunaathirika pakubwa.
Mnajua kuwapopoa wenzenu.
Juma, unasema tu hivi juu juu, lakini chini ya kapeti mambo tofauti.
Wallahi tena. Esma, ampigie simu.
Aha.
Ampigie simu.
Basi sisi ni nani tupinge?
Ni uhakika.
Uhakika, mpigie tu simu, mpigie, hamna shida.
Ngoja bwana, mambo kwa ushahidi.
Tina mpigie, mambo kwa ushahidi. Mpigie simu.
Tujue
Familia yangu kabisa.
kama na Esma hapa ya mambo yapo au unatuzuga tu.
BFF wangu yule.
Befefe.
BFF.
Haya Esma, mambo?
Poa, vipi?
Poa, Tina hapa.
Ah, okay.
Tuko na Lokole hapa. Naona kuna watu wanatuuliza, jamani, urafiki wa Esma na Lokole mbona tena tuuelewi? Kitumbua kimeingia mchanga kama kitumbua cha Madangote wanasema.
Ah,
Na anacheka baba.
hamna, ni mambo tu mengi, kila mtu ana mambo yake, mitikasi mingi, ndio maana tumepeana gap kidogo, lakini tunaongea kila siku, yani kila siku tunaongea mara nyingi, tuko vizuri.
Aha, na ni kweli DM zenu zikitokea hadharani, we na Juma mmedhalilika.
Mmefungwa.
Ah! Kwa kweli hiyo ni kweli kabisa. Da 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 da. Yaani kwanza hapo ulivyoniambia moyo wangu umestuka, nilijua kuna nini tena jamani.
Haya vitumbua ndugu yangu vinapikika, utaolewa kweli ndoa nyingine Esma kwa vitumbua vile?
Ah, mi ndoa basi tena nishamaliza.
Lakini vitumbua.
Vitumbua naendelea kujifunza, bado nipo naendelea kujifunza kama kawaida.
Aha. Basi sawa jamani, umeyasikia.
Tumeyasikia jamani.
Familia hakuna cha ugomvi, hakuna cha nini.
Sasa mwisho wa siku sasa limetushuka shuu.
Hakuna ugomvi. Hamna, unajua kujua, kutaka kujua vingi, unapojua vya wenzio na watu wanataka kujua vya kwako pia.
Ndio.
Na ndio maana muda mwingine
Ya. Unavombamiza mtu na unabamizwa vile vile.
na ndio maana unataka kupita kwenye peji yangu mimi siku nyingine huwaga najibarauza mwenyewe. Na najicharukia tu, nikikosaga umbea najicharukia mwenyewe.
Ndio.
Kwa ili mradi raha tu.
Kuna stori zilikuwa zikizagaa mtandaoni kwamba oh, Juma na Esma wamegombana na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu it has been a while hatujawaona pamoja na hatujawaona wakiwa waki have fun kwenye mitandao ya kijamii and all that, hata kukomentiana kwenye posti zao za Instagram imekuwa ni very rare. Kwa hiyo bwana, watu wa mashamshamu ikabidi wamuulize Juma, bwana, kuna nini? Kuna shida gani? So hayo ndo majibu ambayo ameyatoa, na kama ulivyosikia Esma amepigiwa simu na ameclarify kwamba hakuna ugomvi wowote, lakini bado mbea mimi najiuliza kwamba ule ukaribu wa zamani ambao tulikuwa tunauona bado haupo. Kwa hiyo inawezekana wamepeana space, yani sawa, yani kuna uwezekano wa hilo jambo kuzungumzika, lakini wamepeana space kwamba hata kama tunapigiana simu tunafanya nini, lakini tupunguze basi yale mazoea, kwa sababu inaonekana it's just becoming too much. Kwa hiyo ni hayo tu kupitia kipindi hicho, na ameweza kuzungumzia ukaribu wake. Mimi nafikiri bado kuna shida. Sijui wewe kwenye upande wako wa comment utaniambia nini, lakini mimi nahisi kuna tatizo bado kwenye heka heka hizi.
Tofauti zenu wewe na Zuhura mmeziweka sawa, mmemaliza.
Oh.
Kwani walikuwa na tofauti kumbe?
Ndo hapo sasa navyosikia sikia.
Ngoja kwanza, mlikuwa na tofauti na Bi Zuchu?
Hapo nyuma tulikuwa tuna tofauti.
Kisa.
Tulikuwa si unajua mimi mambo yangu tena na mimi kuvagavaga vitu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa naandika mwenyewe alikuwa apendezi nazo. Kwa hiyo na kuna kipindi kile kwenye radio kama hivi tulianzishaga campaign na vitu kama hivyo kusema olewe olewe kipi kabla hajaolewa. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo vilimchukiza. Na ndio maana tulikuwa tuna utofauti, lakini sasa hivi tuko fresh kabisa. Kila mtu kamsafiria nafsi mwenzie, maisha mengine yaendelee.
Na ndo maana hutaki kucomment chochote kuhusiana na Zuchu. Hata ukiulizwa swali lolote kuhusu Zuchu waga ujibu.
Zuchu uzuri Zuchu, Zuchu ni mdogo wangu. Pia nimesoma naye shule moja.
Tulipishana madarasa. Mimi nipo form 2, yeye yupo darasa la sita, sijui kama la sita la saba. Alikuja na mtoto wa marehemu Omar Kopa, shule moja Bakili Muluzi. Kwa hiyo namjua vizuri. Ni binti ambaye tulikuwa tukitaka kwenda mabwenini kupumzika, yeye prepo pale alikuwa yeye ndo anatusomea dua sisi Waislamu. Ehe, ili tuende kupumzika. Kwa hiyo namjua vizuri sana. Kwa hiyo changamoto yangu na Zuchu pia ilikuwa inanitafuna kwa sababu alikuwa anatoa magoma makali. Yeye kuyacheza nataka hadharani, lakini sina jinsi ya kufanya.
Unajikaza tu.
Ngoja nimvimbie na mimi bwana, kwani yeye nani? Kwa hiyo hivyo nashukuru Mungu tumemaliza. Ni binti mmoja mzuri, ana roho nzuri, ana imani, ana upendo, ukimpenda anakupenda kweli kweli na anajitoa kwako kweli kweli. Kwa hiyo Mungu ampe maisha marefu kwa kweli.
Okay.
Juma na Zuchu wamepatana, kwa hiyo hakuna shida, hakuna shaka ambazo tulikuwa tunazitilia, kwa sababu ulikuwa ugomvi mkubwa na watu wengi tulikuwa tunadhani kwamba ni watu ambao wanamgombea bwana Simba, kama unavyojua rumors ambazo zinaenda kwenye mitandao ya kijamii. So lazima niongee vitu vingi. Kwa hiyo bwana Juma na bibi Zuchu ilisemekana kwamba chanzo cha ugomvi wao ni bwana Simba. Kwa hiyo tunashukuru sisi kama Wambea yameisha na wanaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Wewe una maoni gani kwenye sehemu ya comment?